Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa.
Utalii Wekeza Tanzania, mlete mwanao Paradise Mission Pre and Primary School.
Ni ziara ya waandishi wa habari wanawake waliojikita kwenye utalii na uwekezaji wakiwa jijini Mbeya kuonana na moja ya wawekezaji wakubwa katika sekta ya elimu, ndugu Ndele Mwaselela. Walianza kwa kutembelea maeneo ya shule hiyo ili kuona namna ya ubora wa mazingira ulivyo, kuanzia mabweni, vyoo, madarasa na maeneo mengine. Esther Gerard Boaz Mwashiwawa ambaye ni mlezi wa wanafunzi hapa anaelezea namna anavyowajibika shuleni hapo.
Mimi huwa napenda sana sana watoto, ndio maana niko hapa. Huwa watoto wakiingia humu na hakikisha kila mtoto kwenye kitanda chake, kila mtoto ameoga vizuri, kila mtoto amekula ameshiba, huwa nahakikisha hivyo. Na kwa sababu mimi ni mama, ni bibi, nahakikisha kila mtoto kitanda chake nashusha neti kama jinsi mnavyoona. Sasa hizi zimepandishwa hivyo, lakini usiku mimi jioni wakilala nazishusha hizi neti. Alafu naamka usiku kuangalia ni mtoto gani. Maana kuna watoto wengine wanakojoa kitandani, si ndio? Lakini mimi nitaangalia, nitamwamsha, nenda kakojoe, tena nitamwamsha kama mara tatu hivi huwa naamka usiku. Lakini uzuri wake watoto sio wengi sana wakojoa hapo, japo ninao wengine chekechea, wengine darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Pia huwa nahakikisha kama nguo zao za shule ziko sawa. Alafu kama ni kupiga pasi na pasi ninazo hapa nanyosha. Na kisha nguo ziko vizuri. Alafu asubuhi nikiwaamsha wameoga, kuna maji ya moto yako pale. Na wagawia nguo zao. Kwa nguo zako hizi hizi hizi. Na viatu hivyo hivyo huwa nagawa. Na Jumapili na kipindi cha dini. Na kipindi cha dini kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4. Nawafundisha mambo jinsi ya kuishi na jinsi ya kumpenda Mungu na jinsi kuishi hapa shuleni. Yani katika maadili yote jinsi yalivyo, kwamba wapendane, waishi vizuri na wawe wanaomba. Hata jioni pia watoto kuna kipindi cha kuomba.
Tumsikilize kidogo anapotaka kuwasiliana na wanafunzi kwa lugha ya Kiingereza.
Times when they are here, I just talk with them or to tell something like when I want to morning, oh, you wake up, go take your toothbrush, oh, clean your mouth, oh, go to wash. Hey, I give them some water to go to wash their bodies. Yeah.
Ndele Mwaselela ambaye ni mmiliki wa shule za Paradise Pre and Primary School iliyopo jijini Mbeya pamoja na Patrick Mission High School amewapongeza wanahabari wanawake kwa ubunifu waliofanya.
Kwanza kwa vitu kufanya kazi kwa ubunifu, hasa kuhakikisha kwamba mna watu wengine hawafanyi. Inawezekana mkawa mnafikiri kwamba mmefanya jambo dogo kitaifa, lakini kwenye taifa mchango huu ni mkubwa sana. Mkubwa kwa sababu nyinyi mnatumia rasilimali zenu. Ni mkubwa kwa sababu nyinyi mmebuni mbinu yenu wenyewe. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa niaba ya taasisi, niwapongeze sana na niwaombe muendelee na uzalendo huu wa kuhakikisha mnaibua fursa mbalimbali Na hasa kauli mbiu yenu ya kutangaza vivutio vya utalii vya hapa Tanzania. Faida ya vivutio vya utalii haitaishia kwetu tu, itaishia hata kwa watoto wenu. Watoto wengi saizi hawajui vituo vingi vya utalii na hawajui faida ya utalii, lakini asilimia kubwa ya pato la taifa linachangiwa sana na vinachangiwa sana na vyanzo vya utalii au tunasema vitu vya utalii. Vitu vya utalii wakati fulani huwa ni vigumu kuvibrandi kwa sababu waandishi tukienda sehemu na sisi tunakuwa tumepita, lakini hatujafanya vile ambavyo tunafanya. Kwa hiyo nyinyi niwapongeze kwanza kwa kuthubutu, lakini la pili niwapongeze kwa kutukaribisha kwa kuja Mbeya, kwa sababu na sisi Mbeya tatizo kubwa tulio nalo ni kubrandi vitu. Yaani ni kubrandi vitu. Tatizo ambalo tunalo kubwa, hatubrandi vitu, kwamba tunao fursa kubwa, tuna rasilimali kubwa za utalii, lakini hatuvionyeshi. Sasa kwa kupitia jukwaa hili, ninaamini siku mtazokaa hapa mtatufungulia njia ya kuonesha fursa, maana mtaifungua Mbeya. Mheshimiwa Rais anasema kuifungua nchi, lakini nyie mtakuja kuifungua Mbeya. Na kwa kufungua kwenu Mbeya mtaongeza ajira, mtaongeza uwezo mkubwa wa watu kufanya biashara, maanake watu mtaiweka Mbeya sasa iwe kwenye ramani kwamba mtu anaweza kufanya biashara akiwa Mbeya. Lakini la pili, mtaongeza ushindani wa watu kutafuta namna pekee ya kuja kufanya uwekezaji.
Hapa anaelezea alipoanza mpaka kufikia viwango vikubwa, kumiliki vitega uchumi vikubwa.
Na huwezi kuamini nilianzisha Morogoro. Mtu wa Morogoro nimemwona Sabasaba. Sabasaba, Dumila, maeneo ambayo siwezi kuyasahau. Nilikuwa nawafuata watoto wale wa wafugaji, naanzisha vituo huko huko. Wakati huo sasa, manake nilikuwa na knowledge ya tuition. Baada ya hapo nikapata kituo kikubwa cha watu wa nje wanafundisha watoto wa mtaani, yani wanafundisha watoto wa mtaani. Baadhi ya watoto wa mtaani ilikuwa ni shirika la nje. Wale watoto wa mtaani mimi kwa sijui kati yao mle ndani kuna wazazi wao wengine wanamiliki shule. Sawa? Kumbe mtoto anaweza kuwa mtaani, kumbe sio baba yake wa mtaani. Kwa ndicho kilichotokea kwangu. Kwa hiyo nikawa na upendo, mimi nilikuwa nafundisha watoto wa mtaani bila kujali darasa la wasumbufu. Nilijitolea kwa sababu at that time nilikuwa siwazi kumiliki shule. Nilikuwa nawaza kwanza nijitosheleze, niwasaidie wazazi wangu. Kwa hiyo habari za kuwaza shule, kumiliki shule wala sikuwa nazo kabisa kabisa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kutafuta fedha. Kwa hiyo nitafuta fedha kila siku, nilikuwa naona fedha nikiipata niifanyie nini. Kwa hiyo nikitafuta fedha nilikuwa nasema labda nianzishe kituo changu ili nikusanye hela zangu mwenyewe. Lakini baadaye tukaingia kwenye, kuna baadhi ya watu wakawa wameanzisha taasisi. Zile taasisi tulikuwa tumeenda pale. Mimi na rafiki yangu mmoja tukawa tukaenda kufundisha kujitolea. Tukajitolea basi. Jamaa mmoja akasema, bwana, mimi naomba mimi niwaachie taasisi. Lakini hii taasisi ukifikisha, yani manake ukikusanya milioni 300 zangu, manake tutaanza kuwa half to half. Tunaanza kuwa half to half. Mwaka wa kwanza ikashindikana, wa pili ikawezekana kwa sababu tulitafuta watoto wenye vipaji tukajitolea kuwafundisha bure, wakafanya vizuri. Kwa mtaji wetu wa kwanza ilikuwa ni kuamini watoto wenye akili. Kwa tukatengeneza watoto wenye akili, tukapata fedha za kutosha. Kwa kwenye joint pale tukawa tumemalizana na joint moja. Sawa. Sasa wenzangu wakakata tamaa 2009. 2010 mimi nikakomaa, nikashusha karo. Nikasema mimi sitaki kujilipa, nataka kulipa wafanyakazi. Kwa hiyo nikashusha karo kwa school. Nikaishusha karo kutoka 500,000 kwenda 250,000. Kwa baada ya kuishusha nikapata wanafunzi wengi. Mimi nilikuwa lengo langu sio kushusha karo, ilikuwa kwanza nipate wanafunzi, uhakika wa wanafunzi kupata idadi pale. Na nikishapata ile idadi kwanza nilipe. Nikishalipa nimalizane na mtu. Alafu mimi nianze kumiliki mali zangu. Kwa ni mtu ambaye nilitoka bila mali, nilikuta mali nikiwa natafuta, nilitumia akili yangu kuipata mali Kwa mkono wangu. Mmenielewa jambo hapo?
Hii ni kauli mbiu ya wanahabari wanawake nchini Tanzania.